So you want your brother to face what you have faced before. And that's why I said last time, these people, they know what they are doing and they started this thing long time ago. Na hii story walipata kwa Manda na mama yake, story ya Jack, na kwamba Jack ako na mali. Ndio hao two brothers wakajoin malaya wakubwa. Ndugu zangu, nifuate pale kwa TikTok nifike 1000 followers, eh? I'm only something like 100 and something, 170 something followers. Enda tu pale utanitafute, utafute Uncle Simeon DCI. Ukiandika tu Uncle Simeon DCI, enda nitafute pale unifollow. The moment umeanza kunifollow pale, nataka all these my YouTubers waenda nifuate pale Uncle Simeon DCI. Uncle Simeon DCI. Enda pale kwa TikTok unifollow tafadhali. I want only to reach 1000 likes. Enda pale like my videos, 1000 follow. I want to, not 1000 likes. I want to reach 1000 followers because my first account sijui ilipotea ikaenda wapi. So this is my second account. So I need you people to go there and follow me, eh? 1000 followers peke yake. I want to start with that one, okay? Okay, let me proceed. Mato and Sam. Yaani unakula mama moja wanaume wawili brothers wanakula mama moja na mtoto yake. Yaani huyu mama kuna, yaani hiyo kiti yake inakaa aje? Kwanza tumbo yake imeungana na mapaja yake, tena mapaja yake imeungana na matiti. Huyu mtoto hata kuwa mtoto. Mtoto hii mtoto gani? Mtoto anatengenezwa na mtu mmoja. Na let me tell you, wanawake ama mwanaume. Mwanaume usiwahi lala na mtu, mama ambaye ako na msichana ambaye ako na mimba ya mtu mwingine. Ni kitu mbaya kabisa. Usiwahi lala na mwanaume, wewe msichana umejua kabisa uko na mimba ya mtu mwingine, tena unaenda kulala na mwanaume mwingine, unawacha mwenye yule mtoto. Is either you stay without being sleep, don't sleep with anybody. Hata mwakikupea mimba leo na umekosana leo, enda ulee hiyo mimba, enda uzae na usilale na mwanaume mwingine. Hata kama hiyo kitu itakuwa ndogo kiasi gani, uende upelekwe prison. Oh my friend, usilale na mwanaume mwingine kwa sababu let me tell you the reason why you can cause damage on your life or on your child life. Kwanza huyu mtoto ukienda ukalala na mwanaume mwingine na umpea mimba na mwanaume mwingine, huyu mtoto atazaliwa lakini hawezi kaa, hawezi kaa. It's either anaweza kufa kwa tumbo yako hadi wewe pia ukufe, ama utamzaa within one week, 2 weeks amekufa. Manake utazaa mtoto ambaye jielewi jielewi, mtoto ambaye anakaa tu hivi. And that's what Mama Manda is going to zaa. Utazaa mtoto kama huyu mtoto, utazaa mtoto ambaye jielewi. Wewe mwanamke moja unakula na mtoto yako, unakula pamoja na mtoto yako, na wewe mwanamke moja unalala na huyu, unalala na huyu. Wewe ni malaya. Kwani unatafuta na dawa ama nini? Wanatafuta nini kwako? Wanatafuta nini? Hata nikiangalia mapua yako inakaa kama gas kuka si gas. Kitovu imeingia ndani kama gumboot. Eh? Kitovu imeingia ndani kama gumboot. Jamani, Mama Manda. Ah, unatuaibisha bwana. Umetuaibisha bwana. Mama Manda umetuaibisha. I'm telling you the reality. Siku najua kitu kama hii itafanyika. Ah, sikujua najua. Ah, nimeshangaa. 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 Ati Sam sasa ati mtu anashika mdume wake, mkono yake huko, mwingine pia ameshika huko. Ati unatamani. Jack, let me tell you. Leave this mala. Sijui hii familia ambayo uliingia kwa nini. Leave because these stories also carry usilete story ambazo itapoteza mali za Jack. Concentrate na mali za Jack, rudi. Achao malaya wakulane wenyewe kwa wenyewe. I don't care. Tu sisi sote tumeshajua ni hao ni malaya. Sasa wiki tufanye. Hakikisha kufuatilia mali ya Jack irudi. Acha story mingi. Acha sijui huyu umelala na wewe mwenyewe umejua hao ni malaya. My friend, stop. Alafu huyu mpolisi, huyu ajiita polisi huyu Mato. Wanajua kwa nini ameleta mtu baba yake brother yake hapo?
He want his brother to face. Maanake huyu brother yake hajai face kitu Mato aliface. So Mato anataka yeye pia face. Na Sam uta face. Utajikuna hadi mkundu. Utajikuna, Sam. Mimi nakwambia kama Sam wewe. Sam wewe. Mato, stop wasting time. Help Jack to get his money back. That's all.